Aliniuzia shilingi 120,000 wakati ule.
Kwa jina naitwa Joshua Samuel Molel, mkazi wa hapa Senevuno. Na Senevuno ni jina la mtu, sio kwamba ni eneo. Mzee Senevuno. Tumekuja mwaka 76. Tulipofika hapa kulikuwa na wanafunzi wa shule ya Ngumbaro, yani shule ya watu wazima. Walikuwa wanasoma, yani wanapokezana kwenda kusoma kwenye nyumba ya balozi. Lakini hatima yake walikwenda wakamuomba mzee Sauro Senevuno wapate hata sehemu toka kata ya kibanda kakuweza kusomea. Na ule mzee aliwaruhusu. Lakini amewapa kwa masharti ile eneo. Njooni jengeni hapa, lakini nyumba mnajenga naomba msikandike. Msichimbe shimo la choo kwa sababu baadaye mnaweza mkasema la kwenu. Ule mkataba alivyopewa kutoka na wakazi wa hapa pao. Wakaendelea na elimu kama kawaida, na tena hii shule ilikuwa inachukua hata nafasi wanapata, walishachukua ngao mara mbili za ushindi katika elimu yao, shule ya Ngumbaro ya watu wazima, akiwepo mama yangu mzazi. Hatimaye ilikuja ikasonga mbele, mwenyekiti akiwa Emmanuel, akaja akaingia mwenyekiti mzee John Malisa. John Malisa akawa na ile kitu, unajua mwenyekiti huaga anakuaga na wageni wengi. Nafikiri huyu mgeni akawa amemtembelea mzee Pendaeli Kaaya, lakini hakuja kama alivyokuwa leo hii. Alikuja alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini hatimaye alikuja kujoka kama Roho Mtakatifu. Sasa alipokuja hapa akamwomba yule John Malisa, akamwambia naomba basi hapa shuleni niwe naweka ibada yangu hapa. Yule mzee alimruhusu kwa uzuri tu. Katika ile kumruhusu pale, yule mzee alikaa kama mwaka mmoja, 94 95. Akaomba mabadiliko ya pale, kwa sababu ile shule ilikuwa inaanguka sio ya miti. Naomba niboreshe hapa, nitajenga shule, nitajenga na kanisa. Makubaliano yao. Kipindi na mimi kidogo nilikuwa nimeshakuwa. Mimi nilikuwa na nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa. Kwa sababu John Malisa alikuwa na balozi wake anaitwa Sumai Mbwana. Mimi nilikuwa ni mjumbe wake. Huyo Sumai Mbwana. Kwa hata mikutano inafanyika alikuwa anaifikia na anaiona na anaisikiliza. Na hata maoni alikuwa anatoa. Hatima yake katika ile kuja kuomba pale, alivyoruhusiwa alijenga ile kanisa. Kumaliza kujenga kanisa, akaja akabadilika. Sijui ni fedha ilikuwa imemwisha sijui kitu gani. Akaambiwa mbona shule ujenge? Akasema hapana, nataka wale wanafunzi wa shule ya Ngumbaro wao wanakuja kufanya masomo yao hapa kanisani. Lakini pale katika kanisani wale walilaumu, sisi tunavuta ugoro tunakunywa pombe tutajenga kanisani kwenye nyumba ibada, na sisi wengine ni Waislamu. Ndio kauli ilikuwa alitoa hiyo hapo. Hatimaye sikaanza mlolongo sasa. Kila huyu Kaaya akiitwa na mtaa afiki. Inasadikika kuwa huyu Pendaeli Kaaya alikwenda kumalizana na ule mtendaji kwa kumjengea nyumba ya mke wake wa pili. Ndio maana mzee ana kiburi, akiambiwa ondoka hataki. Aliitwa mikutano mingi sana mpaka leo nimekuwa hivi. Leo mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kipindi naingia kwenye ujumbe wa serikali ya mtaa mwaka 2019 ndio nilitoa ile azimio, jamani, kumfuata John Malisa, ambaye John Malisa, tuna deni la watoto wa Sauro. Huu mtani wa Sauro huyu aliyejenga, alafu na mingi anakuja tu kila baada ya muda, vijana wanawekwa ndani, wakifika eneo pale wanakamata wanawekwa ndani. Huyu Kaaya ni nani? Ndio tukafungua hii kesi sasa. Yaani leo unavyoona hivi, ina maana ile maagizo ya kipindi hicho kuyapinga yeye yamkuja mpaka na leo, na maana hii kesi ilikwenda tokea 2019 ilisonga mbele mpaka na leo hii hatimaye unavyoona. Ina maana tuishie kumuelewa kwamba huyu mzee lengo lake kulikuwa ni na mbaya zaidi. Alipojenga ile shule akaja akakata katikati upande wa juu akawauzia watoto wake, na mtoto wake ni askofu yuko hapa juu. Kwa hiyo ina maana naomba mimi kitu kimoja tendo lilotendeka hapa, nafikiri umeona unaona. Naomba serikali kama serikali itembelee taasisi ya hizi dini za kiroho, kwa sababu wanajiita maaskofu, utakuta mahali pengi wanapokamatia sio pahali pao. Wale wenye yale maeneo wamewaua au wamewaumiza, wamefanya mazezeta kwa ajili ya kukamata mali za watu. Naomba serikali ifuatilie hilo swala.
Naitwa Juvenali Minja, lakini kwa almaarufu wananitaga Sau, ambapo ni mwenyekiti wa mtaa wa Senevuno kata ya Sokoni 1. Mzee Sauro ndiye aliyetoa eneo la kuipa serikali ya kijiji eneo la kujenga shule ya watu wazima. Swala hili lilienda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kipindi alikuwa mheshimiwa Kirongosi, sasa hivi Kenari Kirongosi ambaye sasa hivi amepangiwa Shughuli nyingine za kiserikali. Tulienda kule, akaitwa kwenye mkutano. Mkutano wa kwanza aliitwa Muriet katika ziara ya mkuu wa wilaya, akiwa anatembea kutembelea kujua kero za kila mahali. Aliitwa pale Muriet kwenye kikao cha mkuu wa wilaya na kuulizwa aonyeshe dokumenti yana yote, hakuweza kuonyesha. Mara pili akaitwa kwenye kikao hicho cha mzunguko wa mkuu wa wilaya, akaja na nyaraka feki. Nyaraka hizo mkuu wa wilaya alimwambia, sasa hivi nitakuchukulia hatua kwa sababu umetuletea nyaraka feki, ambapo alipewa mwanasheria wa serikali wa jiji la Arusha. Tulirejea tena kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akamwambia, mbona mimi naona kwamba wewe mzee kama ni ulikuwa unatoa huduma za kichungaji, kwa nini msikae siku moja na familia mzee Sauro ili jambo mkalimaliza? Alipewa muda. Alipopewa muda hakuja kufanya hivyo. Niliitisha mkutano wa serikali ya mtaa na kumwagiza aje kwa wananchi wangu ili lalamiko hilo liweze kutolewa dhahiri mbele ya wananchi. Alitoa udhuru wa kuweza kufika pia. Kwa jambo hili likawa likaenda mahakamani na mwisho sasa wa siku, baada ya kuchukua muda mrefu kabisa sasa basi sasa maamuzi au na oda iliyokuwa imetolewa ndio hayo unayoyaona kwamba haki sasa itawafikia wale walengo ambao walioteseka muda mrefu. Waliteseka sana muda mrefu. Kwa hiyo haki itaenda kutendeka, na alipewa muda yeye mwenyewe akaulizwa na mkuu wa wilaya pia kwamba je, wewe tayari kupisha ile eneo, tukupe muda gani? Yeye mwenyewe akasema naomba apewe miezi mitatu, ambayo ilikuwa inaishia mwezi tarehe 21 mwezi wa 8, na naye mwenyewe alisaini. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka sana tunachokifanya kama uongozi wa serikali, niko na wajumbe wa serikali ya mtaa pamoja na mabalozi na wananchi walionizunguka kuhakikisha basi zoezi hili kutokana na utaratibu ambao uliopangwa linaenda kutekelezeka vizuri bila kutokea uvunjifu wa amani, basi mambo mengine yaendelee. Kwa kweli ndugu mwandishi, inasononesha sana kwa kiongozi mkubwa namna ile. Na mimi niliwahi kumsinga ambayo ni mzee wa kiroho. Hii ni ardhi ambayo tunapita huku duniani, lakini unaweza ukajipalilia mema hapa duniani ukaona ni mema, au ukatenda ukaenda kukutana nalo ambapo utaweza tena kurudi. Maneno yangu nilitamka kwenye kikao cha mwisho eneo la kanisa. Na pia nisiseme kwa wachungaji wote. Kwa kweli safari wachungaji kwa serikali kupitia vyombo vyake izidi zaidi kuangalia wachungaji, sababu tumeona takriban kwa mkoa wa Arusha tuliona hata kanisa lile la Mozarubi nalo wao lilivunjwa pia. Tumeona kanisa la alikuwa anamiliki Monabani pale liliweza kuvunjwa, na ile ni mwendelezo wa uvunjaji wa makanisa. Kwa hiyo kuna namna watu wanajivalisha ngozi ya kondoo kumbe ni chui, kuhakikisha kwamba wanakuja kuadhibisha wananchi na kukosesha haki zao, na kitendo ambacho hakikubaliki.
Mimi naitwa Wapendaeli Sola Kaaya, ni askofu wa kanisa la ICCT, International Charismatic Church. Ni kweli kabisa wanavyosema kwamba kanisa liliomba ili kutengeneza pale kisomo cha watu wazima kiwe ndani ya lile jengo, alafu na nursery school iwe ndani, alafu na kanisa liwe ndani. Tulipoendelea mwaka wa 94, huyu huyu Lesika ambaye ndiye leo amesimama kubomoa alikuja na familia ya Sauro, wakaja wakasema eneo hili ni letu. Tukakaa nao kama ndugu ambaye ni jirani. Tukasema sasa mnafanyaje? Tufanye nini? Akasema tunataka pesa. Tukazungumza nao, tukatengeneza muhtasari. Muhtasari ule wakatia saini, tukawapa pesa kwa ajili ya kile kiwanja cha kanisa. Tukamaliza. Lakini walikuwa yeye Lesika pamoja na Joseph. Leo Joseph ni marehemu, amesimama Lesika. Amekuja kugeuka mwaka wa 94 huo huo, alikaa kwa muda tu akarudi. Akaja yeye kuja kufunja na kupiga wachungaji pale. Lakini mwaka 2022 na 20 walikuja, akaja mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakaenda kwa mkuu wa wilaya, wakasema kwamba kuna fisadi hapa, kuna mtu ambaye ni Hitler hapa ambaye amekuja kutunyang'anya uwanja wetu. Kweli waliweka maneno ya ajabu sana kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alikuja akaniambia, wewe ndio umesulumu kiwanja. Nikaitwa. Baadaye mkuu wa wilaya akaniweka ndani. Baada ya kuniweka ndani akachukua dokumenti za kwangu zote. Na baada ya kuweka dokumenti akazichukua, akamkabidhi, akakabidhi mapolisi. Baadaye akaja akahamisho, akamwachia bwana mmoja anaitwa Enoch. Enoch ndiye ambaye aliyesimama na kutusikiliza pande mbili mwaka wa 2020.
Akatusikiliza pande mbili, lakini ofisi ya wilaya ikaona kwamba kwa nini waishtaki Kaaya, wangeshtaki kanisa, kwa sababu Kaaya yeye hawezi kuwa mmoja wa kutoa mamlaka au anadaiwa. Watu wa kwa Sauro walishatoa kwa kitongoji. Watu wa kwa Sauro, yani huyu Lesika alishatoa, mzee wa Lesika walishatoa kwa kitongoji. Na sasa wana mamlaka gani tena? Ishtakini kanisa. Hawakutaka kuishtaki kanisa. Baadaye waliondoka, tukapata hati ya maamuzi kutokana na wilaya hiyo hiyo. Lakini juzi tena wakaondoka wakaenda kata, kwenye baraza la kata. Walipoenda kwenye baraza la kata, kwamba nikashtakiwa kule, mimi kama mchungaji nikashtakiwa baraza la kata la usuluhishi. Tukasuluhishwa, lakini kaonekana kwamba hakuna mwenye haki hapo. Baadaye walikuja kurudi, waliporudi tena kesi likarudi mara ya pili. Akaamuriwa kwamba nenda kwenye baraza la ardhi ili uweze kupata nini? Kupata haki yako. Aliacha kwenda baraza la ardhi. Aliona waziri wa ardhi amekuja hapa, alimfuata, na walipoenda wakajieleza. Nikaitwa, kamishna wa ardhi yuko hapa, naye akaniita, maana waziri yule aliachia jambo hili kwa kamishna wa ardhi. Niliitwa hapa na kamishna. Baada ya kuitwa na kamishna, ina maana ya kwamba hapo hapo ndipo akaambiwa nenda mahakamani, mahakama ya ardhi. Hakwenda. Mheshimiwa Makonda alipokuja juzi, wakamwendea wakasema yule mtu ametunyang'anya ardhi, ni mtu mbaya na nini. Akaliachia kwa mkuu wa wilaya tulionaye sasa hivi. Mkuu wa wilaya tulionaye akatuita, na alipotuita mwezi huu wa 5, alipotuita nikajieleza pale, akasema nataka document. Mwisho wake akanipa muda wa kwenda kuleta document, lakini nikaona kwa nini jambo hili huyu jamaa huyu Lesika anaambiwa aende mahakamani, anakuja huku. Mimi sikutoa dokumenti zangu kwa mkuu wa wilaya. Niliona kwamba mkuu wa wilaya yeye kama ananionea, wala anisikilizi wala anipi haki. Nilikataa, nikasema simpi. Na baada ya hapo ndipo akasema kwa sababu huna dokumenti, sisi tuko tayari kuwapa hawa. Nikaambiwa sasa bwana utoe siku. Nikasema mimi sitoi siku. Yeye akasema ya kwamba tunakupa mwezi mmoja. Akasema sawa, endeleeni. Na mwisho wake tukakimbilia mahakamani kwenda kustop order ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tulipolipeleka kwa jaji mahakama kuu, ili ionekane ya kwamba kile kikao kilikuwa batili tulichokaa mbele ya mkuu wa wilaya, na wakili wangu akalitoa lile kesi na akatoa amri kwamba endapo tena amri ya mkuu wa wilaya itatekelezwa, basi wakili wangu arudi mahakamani aende afanye nini? Aendeleze kesi, maana hawakuonekana kwamba wana haki. Lakini tumekaa tu kidogo, nimepata tena barua tena imekuja hapa tarehe 29 ndio barua imekuja tena ikafichwa na mwenyekiti wa mtaa. Naipata jana. Jana ndio naipata, niifanyie nini? Jumapili nitaifanyia nini? Na leo hii asubuhi wameondoka, wameenda kuchukua wafunja majengo. Wamekuja wakafunja pale, wala hawana hati ya mahakama ya kufunja. Kama mkuu wa wilaya aliwaruhusu, mimi nasema kisa hiki ni cha mkuu wa wilaya, ndiye aliyeruhusu kwamba kanisa lifunjwe ni pamoja na zile nyumba zangu. Kumbe hapo pembeni kuna kiwanja nilichonunua kwa familia nyingine kabisa ambayo anaitwa huyo bwana aliyeniuzia na mkataba ninao, anaitwa Ambrose Manyanga. Ndio nyumba za kwangu ziko pale zote hizo. Leo mkuu wa wilaya ametoa amri kwamba sifunjwe, na kwa kweli zimefunjwa. Hivi sasa nikiongea hapa niko kwa mkuu wa mkoa kwamba nipate utetezi. Nimeenda kila kona sijapata utetezi wowote, hana msaada wowote. Kwa hali ndugu yangu mwandishi habari, ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini hivi sasa ni kwamba tayari wameshavunja na vyombo wameanza kubeba. Yule yule Lesika amebeba vyombo na gari, ameleta fuso na kubeba na kufunja kanisa na kuharibu kila kitu. Na sijui nitafanya nini.
Kwani ninaomba msaada kwa ajili ya uharibifu wa mali. Ile eneo ni la bwana mmoja anaitwa Ambrose Manyanga, na nina mikataba naye tayari. Aliniuzia shilingi 120,000 wakati ule.